Naweza nikasema ni pacha wangu katika kazi yetu na jinsi yetu tulivyokuwa tukiigiza, lakini kina mama tuko wengi, basi kwa niaba ya mama wote tunamwombea Grace Mungu.
Ya wakina mama Hidaya Njaidi, tutakuja hapa dakika mbili mbili, nadhani zitakuwa zinatosha kulingana na muda huu. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unapopewa nafasi siku kama hii ya leo, huzuni unakuwa ni mwingi zaidi kuliko chochote. Ila kwa sababu tumehitajika kusema kitu, lazima tuseme. Niwape pole sana familia ya marehemu Grace Mapunda kwa msiba huu uliotokea. Hakuna njia itakayoweza kurudisha furaha yao kwa sasa isipokuwa ni kuendelea kuombea kwa Mungu. Lakini pili, tasnia ya filamu, wadau wote wa filamu na sanaa, niwape pole sana, maana Grace tumeishi naye kwa miaka mingi, tumemzoea, lakini pia ametukaa miongoni mwetu. DSTV, niwape Muhammad na kampuni ya Big One, kazi uliyoifanya ni kubwa sana. Kuifanya hii kazi si jambo dogo. Umeishi na watu wetu kwa muda mrefu. Endelee kukuombea kwa Mungu, uendelee kuwabeba hivyo na tufanye kazi kwa pamoja. Tukushukuru sana kwako na pia kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya kuwa sehemu ya mkoa wetu wewe hapo. Lakini la mwisho kabisa, watu wa filamu, watu wa tasnia hii, Mungu aendelee kuwabariki kwa kazi mnayoifanya, maana msiba unapotokea utagundua kama watu hakuna hata mmoja aongee na mwenzake, lakini mnashikamana na mnakuja kila eneo usiku na mchana.
Wasanii wengi tunafahamu, amefanya kazi na wasanii wengi tumefahamu. Haizuiliki. Mara mwisho mama amehudumu na familia hii takriban miaka 9. Kwa hiyo njoeni familia nzima ya Huba Jia, tunaomba mje familia ya Huba Jia, tunaomba mje hapa. Lakini wakati huo dadangu Lamata utakuwa unajiandaa na nitakwambia kitu gani ambacho unatakiwa kuja kukifanya kwenye hadhara hii. Hii ni familia ya mwisho ya marehemu mama yetu Grace Vincent Paul Mapunda. Kwa hiyo kabla mauti wake kumkuta mama yetu, hii ndio ilikuwa familia yake ya mwisho, lakini haiondoi maana kwamba mama hakuwa akufanya kazi na wasanii wengine. Wote kwa moja yetu tujipange vizuri, lakini pia nikufahamishe kwa sababu tuko live kupitia Clouds TV, tuko live kupitia Global TV pamoja na digital platform zote mbalimbali nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tujivute na wengine kwa nyuma, wote tunatosha, stage ni kubwa, tunatosha wote. Watu wa Jia pamoja na Huba wote pandeni juu. Naona kakangu Akili the Brain. Safi, asante. Wakati huo namuona mamangu Fatuma Makongoro almaarufu Bi Mwenda, kwa sababu ya miguu mama ameona kaya hapo hapo, na sio dhambi. Tujipange vizuri, tujipange tu vizuri. Tujipange tu vizuri. Okay. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Albert Chalamila, Mheshimiwa DC Temeke kaka yangu Sixtus Mapunda, viongozi mbalimbali, meza kuu, Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania na viongozi wote, Bunge Buchosa, kangu Steve Nyerere. Hii ndio tasnia ya filamu. Tunaposema tasnia ya filamu, ni tasnia ambayo inahudumu watu wengi ambao wanafanya kazi kwa pamoja. Sifikiri kama isingekuwa filamu nyingine ingekuwa anafanya kazi gani, sifikiri. Haya ndio mafanikio pia Big One Entertainment. Marehemu wakati anafariki alikuwa anafanya kazi na kampuni hii, na hii ndio timu nzima Inayosimamiwa na Boss Azizi. Hii inaonyesha ukubwa walionao, wameajiri vijana wengi sana hapa, kasoro mimi tu, lakini najua utalifanyia kazi. Asante. Jacob Steven, kwa niaba ya Huba Series tunaomba uje tuzungumze neno, alafu hapo kwa niaba pia tamthilia ya Jia mtajitaua nani mmoja kati yenu atawakilisha, kwa sababu Big One ina series mbili DSTV. Kwa hiyo karibu zungumza kwenye podium dakika 2. Baada ya hapo mwigizaji mmoja kutoka Jia mtajichagua wenyewe, tufunge hili. Wakati ule dadangu Lamata unajiandaa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja kwamba umeondoka, mkuu wa mkoa na wageni wengine wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Hii ni sehemu ya tamthilia ya Huba, waigizaji pamoja na watu ambao wako nyuma ya kamera ambao walikuwa wakishirikiana na Tesa. Wengine tuliingia katikati, wengine walianza na Huba tangu 2016 kama ambavyo watu wamesema hapa. Lakini kikubwa tunapenda watazamaji wetu wafahamu kwamba kama ilivyokuwa katika michezo mingine kuna line up, na kwenye line
Kwanza wasogee karibu, lakini wasifungue kwanza. Watu wote wanaohusika na kamati ya jeneza tunaomba wasogee karibu na eneo la tukio, kwa sababu ndio ratiba itakayo inayofuata baada ya kumaliza salamu za mwisho za rambirambi. Kwa nafasi hii naomba nimwite dada yangu Lamata, lakini nimesikia Lamata anajisikia vibaya kutokana na jinsi hali yake ilivyo. Basi mwakilishi pamoja na wasanii wote wa Jua Kali ambao tuko hapa kupitia channel namba 160 Maisha Magic Bongo. Motra, nimeelekezwa hapa na bosi wangu Abdallah, naomba pia uje. Motra na timu nzima ya Jua Kali tunaomba mje. Hii ni kwa niaba ya Jua Kali kwa sababu msiba huu wa marehemu ambaye alikuwa akifanya kazi na DSTV sasa haiwezi kuwa sawa sawa. Nimeambiwa director anajisikia vibaya, lakini kwa nafasi nyingine naomba wasanii wa Huba, amini wasanii wa Jua Kali, tunaomba mrejee sasa kwa ajili ya neno fupi. Wasanii wote wa Jua Kali msogee kwa neno fupi, lakini pia niendelee kutambua uwepo wa ndugu yangu Ali Kamwe, kijana aliyefanya mabadiliko mbalimbali kwenye sekta hii ya unenaji. Tambua uwepo wako ndugu yangu, moja kati ya vijana pia ambao mnafanya kazi vizuri. Lakini pia tuna kaka yangu wa siku nyingi, nguli kwenye sekta hii ya michezo Tanzania, Haji Sunday Manara. Wakati huo Haji Sunday Manara unajiandaa kwa niaba ya wanamichezo wote nchini Tanzania mara baada ya zoezi hili. Naomba mpande wasanii wote wa Jua Kali, tunaomba mpande, na badala yake ni dakika 2 tu, dakika 2 tu. Kwa hiyo tujiandae watu wachache, tujiandae watu wachache. Taanza ndugu yangu kutoka Dar es Salaam Young Africa, nimepata maelekezo kutoka pale kwa boss. Kwa hiyo kuna salamu kutoka kwa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tutapata neno fupi kutoka kwa afisa habari wa klabu hii ya wananchi Ali Kamwe. Then baada ya hapo my brother Haji Sunday Manara tutazungumza kwa niaba ya wanamichezo wote Tanzania. Tunapozungumza michezo tuzungumzie mpira peke yake,